E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusegezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Al Ahly ambaye alishawahi kupita katika mikono ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, ambapo mchezaji huyu tuliweza kushuhudia aliweza kufanikiwa kucheza msimu mmoja na nusu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na akaweza kufanya mambo makubwa sana. Usajili wake haukuwa mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini mambo ambayo aliweza kuyafanya Luis Jose Miquissone yaliweza kufanya ulimwengu kumtambua yeye ni nani na bara hili la Afrika kwa ujumla kumtambua Luis Jose Miquissone ni nani, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa na umuhimu sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Alikuwa akitengeneza magoli, bila kusahau ni mchezaji ambaye alikuwa akipata nafasi ya kushinda, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wakijituma sana uwanjani. E bwana, kama unamkubali Luis Jose Miquissone, hebu gonga like hapo chini ili tuende sawa, kisha tuambie kwa upande wako unamkubali kwa asilimia ngapi mwamba huyu ambaye aliweza kuipatia klabu ya soka ya Simba mafanikio makubwa katika bara hili la Afrika. Katika msimu mmoja na nusu ambaye Luis Jose Miquissone ameweza kucheza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, basi aliweza kutwaa kombe la ligi kuu Tanzania bara mara mbili, bila kusahau aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na aliweza kuonyesha performance kubwa, na baada ya kuonyesha performance hiyo ndipo vigogo wa soka barani Afrika yani Al Ahly wakaweza kuvutiwa na uwezo wake na kuweza kumsajili kwa fedha nyingi, na kadiriwa usajili wake ni zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania ambazo Simba waliweza kuvuna ndani ya kikosi cha Al Ahly. Kwa upande mwingine, ifahamike mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone tokea ajiunge ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly amebahatika kucheza michezo kadhaa, lakini moja ya michezo ambayo Luis Jose Miquissone anakumbuka ni mchezo wa kirafiki ambao aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Al Ahly kupata mabao mawili, na mabao mawili alishinda mchezaji huyu ambaye kwa sasa inakadiriwa kwa mwaka anavuna zaidi ya bilioni 1 katika fedha zake za mshahara. Turudi kwa kile ambacho Luis Jose Miquissone ameweza kukisema. Miquissone ameweza kuonyesha hisia zake za kutaka kurudi ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club na anatamani kurudi kweli kweli, na ifahamike amethibitisha iwapo Al Ahly basi ataachana nao, atarejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Miquissone anasema hivi: Yes, niliondoka kwa amani, walinipa baraka zote. Kwa hiyo Simba kwangu ni kama familia iliyonilea vizuri sana. Nilifikiria pale nikiwa na kipaji, lakini sikuwahi kujua kama jina langu litakuwa kubwa hivi. Waliniamini wakanipa nafasi, nikaonyesha nilichonacho. Naweza sema kwangu walikuwa walezi bora. Unajua Simba ni timu kubwa sana kwenye ukanda ule wa CECAFA. Kwa hiyo ukicheza Simba na wakakuamini ni jambo la kujivunia sana. Yes, ndiyo timu niliyocheza kwa mafanikio, wamenifanya nicheze makundi ya hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sikuwahi kucheza, nimecheza kaba, kwa hiyo walinipa kitu kipya kwenye maisha yangu ya soka. Kuhusu pengo langu kuzibika pale, inawezekana tu kwa sababu mimi sio mchezaji bora kwa muda wote pale Simba. Ina maana kuna watu walipita na mimi nilipoenda nikaziba nafasi zao. Kwa hiyo naamini kama walikuwa na jicho la kuniona mimi na kunisajili, basi mpaka sasa washasajili mchezaji wa kuziba pengo langu na huenda akatimiza majukumu ya Simba vizuri kuliko hata mimi. Simba ni familia yangu, najua mashabiki wa Simba wananipenda na ikitokea nikataka kurudi, naamini nitarudi Simba siku moja, kwa sababu Simba ni klabu ya maisha yangu, iliweza kunifanya nikaonekana bora ukanda huu wa Afrika. Kwa hiyo Simba kwa siku zote itaendelea kubaki ndani ya moyo wangu, na ikitokea nafasi basi nitarejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na mashabiki wanipokee kama walivyonipokea hapo awali. Naamini Simba ni moja ya klabu kubwa sana ukanda ule wa CECAFA, yani Afrika Mashariki. Ni maneno mazito kutoka kwa Luis Jose Miquissone akijaribu kuelezea hisia zake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Anaamini Simba ni moja ya klabu kubwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, na anaamini iwapo ikatokea siku basi akapata nafasi ya kurudi, anaamini mashabiki watampokea. Lolote lile linaweza likatokea. Tunashuhudia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club baadhi ya wachezaji wao bora wanakuwaga bora ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na baada ya hapo wanauzwa kisha wanarejea tena ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tunakumbusha mchezaji Emmanuel Arnold Okwi ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kujitengenezea Ufalme ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini ilipelekea kuuzwa kwa baadhi ya vilabu vikubwa barani Ulaya, Afrika, lakini mwisho wa siku kiwango chake kinaonekana bora zaidi anapokuwa Simba na ikampelekea kurudi mara kwa mara. Kwa hiyo huenda hili likatokea kwa mchezaji Luis Jose Miquissone akarejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hii aliondoka kwa sababu ukiangalia umri wake unaruhusu na fedha ambazo aliweza kuuzwa basi ni fedha nyingi, na mshahara anaopokea kwa sasa inakadiriwa ni zaidi ya milioni 120 kwa mwezi. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambazo asingeweza kuzipata Simba. Lote linaweza likatokea. Hebu dondosha maoni yako, ujio wa Luis Jose Miquissone ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa mara nyingine tena unaupokea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.